Inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Wivu unahusika kwenye mapenzi ya kweli.
Ikiwa leo ni siku ya milima duniani, msanii mahiri wa muziki nchini Lady Jaydee ambaye ametangaza nia yake ya kwenda kuupanda mlima Kilimanjaro hivi karibuni, ameongea na E-Newz kuhusiana na hatua yake hii. Hatua hii ambayo inatafsiriwa kama msaada mkubwa msanii huyu katika kutangaza zaidi utalii wa ndani ni hatua ambayo imewavuta wengi, na hapa E-Newz imetaka kujua Binti Komando mwenyewe anaizungumziaje na amejipangaje.
Mpango wa kupanda mlima Kilimanjaro bado uko pale pale, kwa sababu nishapanga kuwa January nitaenda kufanya hivyo, na kila kitu nitakachokuwa nafanya kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho itaonekana ndani ya diary. Lakini matarajio yangu nataka nifike mpaka mwisho. La msingi zaidi, nikishaanza kupanda, nikifika nikirudi, ndo watajua nini kimetokea hapo katikati, kwa sababu nimeshawahi kuzunguka sehemu nyingine, nimeshawahi kupanda Table Mountain na kutembelea sehemu nyingine nyingine za utalii, lakini nikaa sijawahi kupanda Mount Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi binafsi kama mimi naona ni aibu, kwa sababu nao uwezo wa kwenda. Kwa nini naweza kwenda kupanda milima ya nchi zingine na kwenda kuangalia vitu vingine, lakini nisiweze kupanda Mount Kilimanjaro?
Kama njia ya kutambua mchango wa watu wenye ulemavu huko nchini Kenya kupitia mpango wake wa Malaika, msanii wa muziki Daddy Owen anatarajia kufanya tukio kubwa kabisa la kuwatuza walemavu ambao licha ya hali yao wamejituma na kufanya mambo makubwa na ya ajabu kwa binafsi na kwa jamii inayowazunguka. Daddy Owen ama Papa Fololo kama anavyojulikana na wengi, amesema hii ni hatua pia ya kuwafungua macho wale wote ambao wana ulemavu na wamekata tamaa ya kufanya maendeleo kutokana na hali hiyo. Tukio hili kubwa litafanyika jijini Nairobi, ingawa hadi sasa haijajulikana wapi hasa, na zaidi ya watu 8 watapata heshima ya tuzo katika vipengele 8 tofauti. Daddy Owen, may God bless you man. Keep it up my brother. Mwanadada Bad Black ambaye hivi sasa amediriki kusema kuwa angependa kuitwa mchungaji Good Black baada ya kutimiza masharti ya kujiwekea dhamana ya shilingi milioni 100 za Uganda ili atoke jela kwenda kutibiwa, yupo studio akiandaa track zake mpya. Habari zilizopo ni kuwa mwanadada huyo ambaye ni maarufu wa kuponda raha na maselebu pamoja na wasanii nyota nchini humo, ameelezewa kuwa hivi sasa yupo studio akijaribu kurekodi nyimbo 4 ambazo zinatarajia kutoka muda wote kuanzia sasa. Aidha, miongoni mwa nyimbo hizo 4 anazozipika hivi sasa studio ni ule aliobatiza jina la Ugandan Girl ambao aliutunga wakati huu akitumikia kifungo katika gereza la Luzira nchini humo. Bad Black, but now you're good black. Let it be good baby.
To be specific, 7 days from today.
Kufuatia taarifa za kushtusha za kifo cha mwigizaji maarufu wa huko Nigeria Enebeli Elebuwa Jumanne iliyopita huko nchini India, shirikisho la filamu la nchini Nigeria NFC limetoa tamko rasmi kwa tukio hilo ni la kushtusha na ni pigo kubwa kwa tasnia ya filamu huko Nigeria. Kwa mujibu wa Bwana Afolabi Adesanya ambaye ndiye mkuu wa NFC, amesema kuondokewa na mtu kama Elebuwa ambaye yeye binafsi alipata nafasi ya kufanya naye kazi ni kama pigo kubwa na lenye maumivu kwa Nigeria na zaidi kwake yeye binafsi. Afolabi pia amemzungumzia marehemu Pete Ene ambaye pia alipoteza maisha hivi karibuni na kusema kuwa kwa ujumla wawili hawa wamekuwa na mchango wa kipekee na mkubwa sana katika kuifikisha tasnia ya filamu ya nchini Nigeria mahali ambapo imefika hivi sasa.
Okay, Pastor Miamba hapa natazama E-Newz ya East Africa Television. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala vibe.
Ni burudani ambayo unapata hapa East Africa TV kupitia E-Newz. Yes, me Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa, utalala njaa. Okay, nafurahi sana katika Hala 5 yetu moja kwa moja. Kuna dogo hapa anasema ni yule yule model wa ukweli Tekla K John tokea Tegeta mtaa Msichoke, na pala 5 bibi yangu Mama Hakim, Mama Hansi, Hansi Ayubu, Mama Kanosa na wakina mama wote wa mtaa wa Msichoke. Dominic, Christmas uje Tegeta. Mimi nitakuja nitalisheni bonge la msosi pilau laulau ule, au sio? Na utamani.
Okay, kuna dogo mwingine anaitwa Ramadhani wa ukweli tokea Tegeta, natoa hala 5 kwa wanafunzi wenzangu wa PUC Msekwa shule ya msingi, mama yangu, baba yangu, kaka Fredi Cheba, Edward Mundu, bila kumsahau Skola, wote hapo hapo ambao wako Tegeta. Bana Tegeta mko juu, yani Tegeta mnafagilia sana E-Newz yani. Sasa mimi nasubiri hizo bana video hala 5 zenu jamani, leteni hizo video. Okay, kuna dogo mwingine hapa anasema anaitwa Ibrahim Cheba Tegeta, mtu msichoke. Mwingine tena Tegeta. Na hala 5 dada yangu mama Judy, bibi Mwarabu, mama yangu, baba yangu Wazea Inc pamoja na Minyango FC wa hapa hapa Tegeta. Bwana Tegeta mko juu, nafagilia sana. Sasa nataka salamu zenu za Christmas jamani, kama kawaida. Kuna brother mwingine hapa all the way from Bukoba, Tanzania, is Kuza Mushid saying hello to all East Africans including my friends Hasim, Ansa, Lubacha, Enela and all my high school mates in Arusha. Hala 5 Arachuga mko juu sana. Sasa kama kawaida basi ndio hivyo tena, season ya Christmas, salamu ziwe nyingi, video hala 5 zitumwe kwa wingi kupitia simu yako, jirekodi sekunde 30, isizidi zaidi ya sekunde 30. Tuma kupitia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Fagilia E-Newz, fagilia Christmas, tuma salamu kwa wapendwa wako, wapenzi, ndugu, majamaa na marafiki wote wanaoangalia EastAfricaTV, your number one news channel. Usisahau chezea Nyalifa swaga.
Naangalia East Africa Television 5 number 1 News channel. Yeah, ala.
E-Newz imeletwa kwenu.